Msemaji, hongera kwanza.
Asante DJ.
Eh? DJ Walete au kwenu studio.
Tumeshinda. Ni muhimu watu wakafahamu kama tumeshinda. Yes, Simba Sports imeshinda.
Kuna unawaambia kabisa mmeshinda ushindi wa kishindo.
Tumeshinda, tumechukua alama tatu, tumepunguza gap Simba Sports.
Wanasema kwamba mmeminyana kwelikweli, ilikuwa tia maji tia maji kitamaki ndio kidogo mmezipata. Unawaambia nini?
Na ndio maana halisi ya fair competition, ndio maana halisi ya ligi kuu, ndio maana halisi ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu lazima uwe na kumenyana menyana. Mpira wa miguu lazima mpambania alama tatu. Mpira wa miguu lazima mtoane jasho. Lazima mpira wa miguu usiwe na matokeo tarajiwa. Yaani mechi inaanza unajua kabisa yule fulani atakufa goli nyingi. Hapana, mpira wa miguu unakuwa na matokeo ambayo hamuyatarajii. Yaani mechi inaendelea, kila mmoja anakuwa na pressure. Huo ndo mpira wa miguu.
Clatous Chota Chama leo amewafurahisha mashabiki kwa sababu ameanza kufungua pazia lake la magoli. Una kipi cha kumwambia ama unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama tangu amewasili airport alikuwa bora, na hii leo amedhihirisha ubora wake na bado ataendelea kuwa bora. Chama hakuna wa kumfananisha naye, lakini hii leo kwa kushirikiana na wenzake, teamwork, fighting spirit ya team, fighting spirit ya kila mchezaji imeweza kuisaidia Simba kupata ushindi. Nikwambie tu Janet, kupitia Mpenja TV, mechi hizi ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Kama si ubora wa timu ya Simba tusingepata haya matokeo. Mechi ya Prison pamoja na mechi hii. Hawa wapinzani, yani alivyocheza Mbeya Kwanza hii leo, hachezi na timu nyingine yoyote Tanzania bara hii leo. Wamekuja kwa lengo la kutuheshimu, yani wametuheshimu kupita kiasi. Hii leo Mbeya Kwanza nyuma center backs wamechezesha mabeki watatu wa nguvu, watu wa maana kweli kweli. Kwa ujumla walikuwa na mabeki watano, hao watatu ambao nimekuambia, lakini pembeni huku kuna mabeki wengine wawili. Tafsiri yake ni kwamba hii leo walikuja na approach moja tu ya kuwazuia Simba, na kadri ambavyo unawazuia Simba, wanachoamini ni kwamba unawafrustrate, unawapotezea umakini na mechi inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mechi hizi ni ngumu, tukiri hilo. Wapinzani wetu wanatupa ile flavor ya ugumu wa mechi, na of course kama Simba tuna enjoy, ndio tunapenda mechi kama hizo, kwa sababu sio malengo yetu kushindana humu ndani, tunajiandaa kwenda kushindana huko mbali zaidi. Kwa hiyo huko unakwenda ni kugumu zaidi. Kwa hiyo kama haupati mechi ngumu humu ndani, utabweteka, utajiona mzuri, utajiona washambuliaji wazuri, alafu mwisho wa siku ukwenda kukutana na watu huko ambao wako serious, mapema tu unaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nazipongeza timu zote za ligi kuu ambazo zinacheza kwa kujitoa, zinacheza kwa nguvu, zinatuzuia, tunapata ushindi kwa kutumia maarifa makubwa sana. Hii leo ushindi wetu tumetumia akili nyingi, wachezaji wamelazimika kucheza kwa nguvu, kwa kujitoa, maarifa mengi hadi tunapata ushindi. Kiukweli tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa. Mtu anaweza akabeza kwa ushindi kadogo, lakini unawezaje kupata ushindi wa magoli mengi timu nzima wako nyuma, wachezaji wote 11 wako nyuma, unawezaje kupata ushindi? Kwa hiyo unatumia akili kubwa, unapata pointi zako tatu, unakaa nyumbani kwako, unashangilia.
Haya, wakati mchezo unaendelea nilikuwa nasikia watu wakawa wanamsifu sana golikipa wa Mbeya Kwanza. Wewe kama msemaji wa Simba Sports Club, licha ya kwamba mmeweza kuliona lango lake, unamzungumziaje?
Yes, Hamadi Kadedi, fantastic player, na ukitazama makuzi yake ambayo ametokea, alikuwa kwenye academy ya Azam FC, kwa hiyo tayari huyu ana ile misingi ya football, na hii leo amecheza vizuri, tunampongeza, ametuzuia, lakini mwisho wa siku quality ya Simba imeenda kuamua matokeo. Lakini shida moja inakuja ni kwamba kuna wakati makipa hawa hawachezi kwa ubora wao, wanacheza kwa sijui wanafundishwa, sijui ni game plan, sielewi, wanakuja na mentality ya kupoteza muda sana. Tazama mechi na Tanzania Prison, mlinda mlango Benedict Haule alipata kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Hii leo Hamadi Kadedi the same anapata kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanakuja kucheza na Simba, approach yao ya kwanza ni kupoteza muda, ni kuwakera Simba, ni kuwazuia Simba. Kwa hiyo kuna wakati wanafanikiwa, lakini quality inakuja inaamua matokeo, tunawafunga.
Kuna baadhi ya washabiki wanasema kwamba kiwango cha John Bocco kimeshuka kwa sababu msimu uliopita au ulimalizika akiwa yeye ndio mfungaji bora, lakini tukiangalia mpaka msimu huu umeanza na leo mmecheza raundi ya 15 lakini hajapata goli. Wewe una kipi cha kuambia ambao wanasema John Bocco ameshuka kiwango?
John Bocco hajashuka kiwango, ila anapitia wakati usio mzuri kwake. Kwa mechi kama leo angeweza kufunga, lakini tazama akili ambayo waliingia nayo Mbeya Kwanza. Nimekueleza hapo awali, walikuwa na mabeki watatu, wana Msonjo, wana Mwasote, wana Majagi, top defenders, mabeki wa maana kweli kweli hawa, wako warefu, wana nguvu, wana akili ya mpira. Tukishambulia mbele anabaki tukishambulia mbele anakuwepo Bocco pamoja na Kagere. Tafsiri yake ni kwamba inakuwa ni wawili dhidi ya watatu. Wapinzani wanakuwa wako wengi na hamjatulia vizuri na wengine wanaongezeka. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo tu peke yake, kwa ubora ambao Bocco ameingia nao hii leo, ubora ambao Kagere ameingia nao hii leo, walikuwa na uwezo wa kufunga magoli hata mawili mawili, lakini wapinzani walikuwa bora zaidi kwenye kuzuia nafasi ambazo Bocco na Kagere walikuwa wakizipata. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yes, ina sio hali ya kawaida kufika raundi ya 15 mtu kama Bocco hajapata bao hata moja, lakini hilo halimtoi mchezoni Bocco yeye, wala halimtoi mchezoni mwalimu. Bado tunaendelea kumwamini, bado tunaendelea kumpa nafasi, tunaamini tu, tunaamini Bocco huyu ni bora kuliko washambuliaji wote ambao wanacheza na wana magoli 6, wana magoli 5 hivi sasa. Bocco hakuna kumfananisha naye, ni suala la muda tu, na Simba tunaamini Bocco atarejea kwenye makali yake.
Kuna tetesi kwamba mchezo wenu wa mkondo wa pili wa kombe la Federation kwamba mnakwenda kucheza Benini na sio Ivory Coast kama ambavyo ilikuwa awali. Kuna ukweli wote kwenye hili?
Yes, ukweli upo. Viwanja vingi vya Ivory Coast vinafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mchezo wetu utakuwa Benin, hatuna mashaka tutakwenda Benin. Sisi tunaweza kwenda nchi yoyote na tukacheza mpira wetu, hata wakitupeleka Maka.
Msemaje?
Simba Sports kaka.
Kabisa kabisa.
Simba Sports miaka 4 michuano ya kimataifa na tunafanya vizuri.
Katika taarifa ambayo imeshtua watu wengi ni baada ya kuona Bernard Morrison amesimamishwa kwa swala la kinidhamu. Labda nini sasa unaweza kuwaambia washabiki wa Simba Sports Club ambao wengine wameweza kushtushwa sana na hii taarifa?
Kwanza lazima tueleze kweli wa Tanzania na mashabiki wa Simba. Unapompa mtu adhabu sio kama unamkomoa. Unapompa mtu adhabu unamkumbusha wajibu wake, unamkumbusha kufuata misingi na kanuni ambazo mmejiwekea. Tumemkumbusha Bernard Morrison misingi na kanuni ambayo Simba Sports tumejiwekea. Hatujamkomoa, bado ni mchezaji wetu, bado tunamhitaji, bado ana mkataba na sisi, lakini tunamkumbusha kwamba hii ndizo taratibu ambazo sisi Simba Sports tumejiwekea na kila mtu anapaswa kuzifuata. Kwa hiyo tumempa muda atoe maelezo, ajielezee, na hii ndo hali ya kawaida kwenye sheria kuna kitu kinaitwa natural justice. Atueleze na yeye, tumpe muda wa kumsikiliza na yeye, na hatujamhukumu, anatuhumiwa, bado ni tuhuma. Kwa hiyo akijielezea na management ikaridhika na maelezo yake, atarejea kambini. Tunamhitaji sana Bernard Morrison kwa sababu tunakoelekea huko ni kugumu, tuna mechi ngumu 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 tatu za kimataifa, we need him. Kwa hiyo akijielezea akatoa maelezo tukaridhika kama Simba Sports, atarejea kundini, twende tukapambane huko tunakoelekea.
Na kuna taarifa pia zinasema kwamba barua yake imetoka kwa CEO na sivyo kama ambavyo imezoeleka inatoka katika kamati ya nidhamu. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Iko hivi kwenye structure ya kiutawala, management ndiyo ambayo inadili na watu, management ndiyo ambayo inadili na wachezaji, ndiyo ambayo inadili na wafanyakazi. Management ndiyo ambao wanapeleka mashtaka kwenda kwenye kamati ya nidhamu. Yani management tunamshitaki Bernard ama tunamshtaki mtu yoyote kwenda kwenye kamati ya nidhamu. Kwa hiyo sisi ndio tunampa barua, management ndio inampa barua mtu ambaye tunamshtaki, bwana wewe shtaka lako hili, alafu atakuja kupata wito mwingine kutoka kwenye kamati ya nidhamu. Lakini kabla ya kufika kwenye kamati ya nidhamu, akitoa maelezo yake na management ikaridhika na maelezo yake, anarejea kambini.
Kwa nafasi bado ipo kwake.
Si mchezaji wetu. Kwa nini? Nimekuambia hapo, hatuna lengo la kumkomoa mchezaji. Tuna lengo la kukumbushana mipaka, misingi, kanuni na taratibu. Kwa hiyo tunakumbushana, hatukomoani, bado tuna vita. Unamkomoaje mtu? Kwa hiyo tunakumbushana, kila mmoja aelewe wapi ambapo tunapaswa kwenda, na hatimaye tuwe na nidhamu kwenye kambi yetu, tuwe na nidhamu kwenye timu yetu. Vita hii ni kubwa. Kama ndani ya timu, ndani ya klabu hakuna nidhamu, huko mbele mtavurugana. Kwa hiyo ni lazima muwe kitu kimoja, na ndio maana tunachukua actions za kukumbushana, tukae kwenye mstari mmoja.
Bwana semaji, tumalizie suti zako huwa unashona wapi?
Napendeza lakini au?
Unapendeza, ndio maana nauliza unashonaga wapi?
Nitakupeleka kwa mtaalamu fundi Christopher.
Na wewe utungui.
Dalili ya kumaliza hiyo.
Haya, maliza na washabiki wa Simba Sports Club.
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wa Simba, na niseme tena nawapenda sana sana sana. Mmeacha kila kitu hii leo, mmekuja uwanjani kuja kuishangilia timu yenu. Hiyo ndio spirit ya Simba na hiyo ndio tabia ya Simba. Tumemalizana na mechi hizi mbili za ligi kuu ambapo tumetimiza malengo. Malengo ilikuwa ni kuchukua alama 6 kwenye mechi hizi mbili. Tunasema alhamdulillah zimepatikana, na sasa tunaelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho tarehe 13 hapa hapa kwa Benjamin Mkapa. Tuna mechi moja, tuna mechi dhidi ya ASEC Mimosas, bonge moja la mechi. Simba Sports inawaletea Watanzania na wana Afrika Mashariki mchezo mkubwa kuwahi kushuhudia. Kwa hiyo tukutane hapa tarehe 13. Taarifa rasmi kuelekea kwenye mchezo huo tutaendelea kuzitoa, lakini cha muhimu kwamba tumeruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000. Maana yake ni kwamba wana Simba 35,000 tuje hapa kwa Benjamin Mkapa, tuje tushangilie timu yetu, na malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Tumebaki peke yetu, wengine wote safari washinda. Kwa nini tusijiunge mkono timu yetu? Tukuje kwa Mkapa tuifurahie timu yetu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.